Yes, karibu sana uwanja wa Bunagana ambao ni uwanja kila siku ambao leo labda inaleta update upande wa Marechal TV, na tunakuletea tena moja kwa moja mechi ya hatua kabisa ya pili, ni wiki ya pili hii ya hatua ya makundi, kundi ambalo lina ikutanisha Zanzibar, yupo TP Mazembe, lakini pia D3 pamoja na timu ya Excellent. Na huu hapa ni mtanange ambao utakuwa ni wakata na shoka kweli kweli, wazee wa kijani ambao wanakutana moja kwa moja na timu ya Excellent Kade ambayo ni The Blue, lakini pia ni mechi ambayo itaruhusu Excellent either D3 kupata pointi tatu za muhimu zile ambazo zinaweza zikawa ni direct qualification upande wa timu ya D3. Na kwenye vikosi ambavyo tutavishuhudia hii leo ni pamoja na upande wa wazee wa kijani ni pamoja na golikipa Juma Kakozi, lakini pia yupo Oreme Kitabu huyu Katembo uzi nambari 4, yupo Paulo Kaindo uzi nambari 21, yupo Alexi Musa uzi nambari 5, Trezo Mapinduzi 14 mgongoni, lakini Amuri Adolfe uzi nambari 6, yupo Shila Abwe uzi nambari 7, yupo ni baada ya kuvionyesha wazi kweli kweli na mapicha na salamu zile za upendo. Sasa ni the Blues against the Greens one D3, the Fighters hao ambao wanakuja kumenyana dhidi ya Excellent ambao sio Kade, ni timu za S ya kwanza, lakini pia ambao watakuwa wanazikutanisha moja kwa moja D3, timu ambazo zilikuwa na kesi kweli kweli ya kuweza kuwapisha Ghetto Boys. Na tayari baada ya maamuzi sasa ni kwamba tutaenda kushuhudia mtanange ambao utakuwa wenye upinzani zaidi, D3 wakiwa bado wanasubiri alama moja hii ambayo tayari wanayo kabla ya matokeo ambayo labda yatakuwa ni ya leo, lakini pia Excellent Kade kwa mtanange huu watakuwa bado na pointi mbili. Karibu sana Sevu Stadium kwa ajili ya kupokea matangazo ya moja kwa moja kupitia Captain El Milagroso, na tayari The Blue wameanza kulisakata hapa kwenye uwanja wa Bunagana. Mali ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya timu ya Excellent Kade, Bakayoko uzi nambari 12 jaribu kurusha katikati, anarusha vizuri, lakini Sungura Mlongecha cheza katikati kule, anaucheza tayari Trezo Mapinduzi, na itakuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata Excellent. Nenda tayari Bakayoko ambaye ni mpigaji wa kona, lakini pia ni mpigaji wa free kick zote za far post, uzi nambari 12. Kona tu ya mapema hii wananufaika nayo tayari timu ya Excellent Kade. Mlongecha Abike Ombe kwenye nafasi ya kucheza kona. Mrisho tayari referee anacheza katikati, Mlongecha jaribu kupita, lakini Shila anakuwa jahadhi. Shila Abwe bado anaishi magamaji katikati kule, daka golikipa Suleiman uzi namba 32 na amecheza na Yesu mbinguni kule, jaribu kucheza Ndunja anakosa mali ile. Haruna relax na mpira, poteza mali ile, chezewa mazambi tayari na kijana Haruna, na itakuwa ni foul. Free kick ya pili keme match 1-1. Boniface Agustino weka vizuri sana Ihela na kwa jahazi Captain Kitambo cheza tayari Pagi kuweka katikati, cheza ndivyo sivyo. Captain Pagi Haruna anaongeza jahazi kule. Prince Kiza amewekea vizuri Machumbe Yela, lakini Pagi anaokoa jahazi. Mali ya kurusha kwa faida ya the Tatu Boys. Arusha Prince Yela anayo mali, anajaribu kucheza Pagi, amefanya block, cheza Kitambo, ondoka na mali vizuri. Prince Kiza bado anayo mali, chezewa faulu tayari na Sungura Mlongecha, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Excellent Kade.
Shikilia mali uzi nambari 10 Ihela Machumbe. Mpira umeanza kwa spidi kweli kweli, lakini zero shoot on target na matokeo bado ni bila bila. Tunashuhudia dakika ya 5 ya Mama Ihela, lakini pia yupo na Prince. Mwachia nafasi uzi nambari 10 wa timu ya Ditatu, cheza chini, corner again, Sungura Mlongecha rudisha kule kule tena kuashiria kwamba ni kona tukiwa ichezwe ndani, lakini mawazo yalikuwa ndivyo sivyo. Prince Kiza cheza katikati kule, nacheza ndivyo sivyo. Kona zote zile wamecheza Masiala tu. Pele Suleiman na uanza pembeni kwa Pagi, bonga kofi kujaribu kumtafuta mali ya kurusha kwa faida hadi tatu. Captain Kitambo Reme amechezewa faulu tayari. Paindulwa Elelwa, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Excellent Kade. Ambia rudisha nyuma huku Kitambo Reme acheza katikati kule, jaribu kucheza Agastino, cheza ameunawa ule na ameambiwa hakuna maji hapa, utengwe chini. Boniface amwachia Bakayoko, weka upande wa pili kule, jaribu kumtafuta Andunje, anayo mali Captain Kitambo, amwachia Abweshila, anawakata vizuri, anamwambia nitawaogesha. Alexi Musa, Boniface Agastino weka katikati huku, cheza vizuri sana Trezo Mapinduzi, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Excella. Anderson Andunje, mchezaji mwingine wa Ditatu, yupo chini pale, uzi nambari 7 Sheila Abwe. Refa anamuuliza kunani hapa, simama na show iendelee. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Excella Mlongecha. Eshipa anayo mali, anarusha katikati, tafuta Hari Raymond kwa mali vizuri, cheza tayari Sungura, lakini imezama nje ile. Paulo Kaindo jaribu kurusha katikati, lakini anaambiwa kwamba hujachezewa foul, simama kabumbu iendelee. Andunje jaribu kumtafuta uzi nambari 14 Ushindi Wilonja, lakini mashambulizi yamekuwa ni madogo. Corner kick ni kona ya pili upande wa timu ya Excella, lakini pia kona ya nne ya mchezo zikiwa tayari zimematch. Bakayoko tayari amewasili kwenye nafasi ya kucheza kona ile. Filimbi ya moto imelia, cheza katikati, Bakayoko anaweka katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Ushindi Wilonja, uzi nambari 4 Mlongecha Ishipa. Aruna amechezewa foul, cheza ndivyo sivyo. Kakozi Aruna akimchezea Raymond Hari, na Kipenga cha moto kimelia tayari na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya D3. Bakayoko kwenye nafasi. Sema turudi huku. Ukuta kuzuia kabumbu. Yela cheza kwa vizuri sana boli. Mwachia Shila. Kayoko cheza ndivyo sivyo. Mali wanayo Prince Kiza. Kutana na Nelson Fei, Andunje, Eshipa, Lupaso kweli kweli Fei. Andunje anaweka katikati kujaribu kumtafuta Ushindi Wilonja, lakini yeye ni mrefu kuliko mpira. Cheza katikati vizuri Haruna. Weka upande wa pili kujaribu kumtafuta Ihela. Bakayoko amecheza tayari. Cheza vizuri sana Hari. Mlongecha Sungura. Tafuta Andunje, lakini Paulo Kaindo anaokoa jahazi na ameamua kuweka upande wa pili kule. Mali ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Excellent Kade. Mlongecha Eshipa cheza katikati kule kwa jahazi vizuri Musa Alexi. Mali ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Kade Excellent, wazee wa S ya kwanza. Mlongecha tena Eshipa anarusha, jaribu kumtafuta Hari, okoa jahazi vizuri Musa Alexi. Andunje amecheza, weka katikati kule, amecheza ndivyo sivyo. Kitambo Katembo Rem chezewa mazambi. Refa anasema weke pale, weka vizuri pembeni. Trezo Mapinduzi jaribu kupiga kofi kumtafuta Ihela, lakini mali bado inaishi, spidi sana ile. Ihela Machumbe anakutana na Bakayoko, natafuta njia na maji katikati kule, cheza vizuri sana Boniface kwa jahazi Shipa. Salum Abdallah Faisal Andunje Angelo Mosh ingia kwenye box, anajaribu kumtafuta Ushindi Wilonja. Ushindi kwenye nafasi, anamwili nyumba huyu jamaa Hari Raymond, weka pembeni kule Faisal, cheza Haruna, cheza vizuri sana Ilonja. Ihela Machumbe anadanganya vizuri, anajaribu kuondoka na mali ile. Cheza vizuri sana Raymond Hari, lakini tafsiri inasema alichezewa foul. Oreme walikuwa tayari wamejenga nguzo ya maana na akasema ni offside line 1 ya wazi ile, hata kipofu anaiona ile. Pagi Nongakila nyuma ya mpira, Mwache Bakayoko weka katikati ya uwanja, Haruna anaitikia Bakayoko tena, Andunje offside. Tara amejenga banda, cheza kule, jaribu kumtafuta Machumbe Ihela, anayo mali Machumbe, tafuta kwa tochi Bakayoko anagongwa doba, oh, inakubali. Sungura cheza vizuri sana Angelo Moshi Huseni, ficha mali, control kweli kweli, Ushindi Shipa Mlongecha cheza katikati kule, mali ya kurusha kwa faida hadi tatu. Kaindo Paulo Shila chezewa faulu na Mlongecha Eshipa, ni free kick.
Ya kuelekea upande wa timu ya Excellent, anacheza katikati kule. Wasema wamecheza ndivyo sivyo. Suleimani Apele alikuwa amekaa kitambo bila kugusa mpira ule.
Moya kwa vile vyote
Anaanza katikati.
Baisha
Andunje anaikosa mali ile. Oreme full control kweli kweli katikati. Haruna cheza vizuri sana. Baindulwa mekea vizuri sana Yela Pagi chukua mali, cheza nambari 20 Prince Kiza anachekecha kweli kweli, lakini anakutana na Pagi. Andunje cheza vizuri sana Andunje, mali inakubali ile, weka mbele kule kama mwanajeshi hivi anaruka, lakini anacheza ndivyo sivyo. Musa Alexi cheza pembeni kule, Kaindo Paulo, mpira bado unaishi, ukiukuta ule nakupa mpaka uhai. Goal kick.
ya kwenda.
Mpira unaanza kwa speed, lakini chance creation wamejaribu kutengeneza moja Excellent Kade, lakini wakafanya ndivyo sivyo kupitia Ushindi Wilonja akipokea pesi ambayo ilikuwa ina macho kutoka kwa Andunje, lakini maamuzi yakaenda ndivyo sivyo. Zero shoot on target upande wa Excellent Kade, lakini shuti moja ambayo imelenga goli upande wa D3 Boys. Pagiele Nonga Kila cheza katikati, Oreme Mlongecha anainua juu, Paindulwa cheza tena Oreme, mtu kazi. Boniface Agustino, huna kichwa hauchezi, anaukosa, cheza ndivyo sivyo. Amuri Adolfe, Shila Abwe, Amuri Adolfe anapoteza mali ile. Paulo Kaindo anamwekea Shila Abwe, Gongwa kisigino Bilihani ameucheza nje tu, sifuri. Mlongecha Ishipa, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D3. Matokeo yakiwa bado ni 0-0, tukiwa tunacheza dakika ya 28 ya kipindi cha kwanza. Rusha kati ya uwanja, Shila amerusha ndivyo sivyo. Kaindo Paulo, Castino Boniface. Watu hawataki kuamini anavyocheza Boniface. Waliwahi kukutana kwenye fainali hapa hapa kwenye huu uwanja. Excellent Kade cheza ndivyo sivyo. Mshindi akawa ni D3, kombe nyembamba, na Wafaransa wanasema kombe la Eninga, ambalo labda nalo D3 alimpokonya Excellent. Captain Fantastic Salum Abdallah Fei kutana na Haruna na kachezewa ndivyo sivyo. Foul free kick. Boniface Agustino itikia vizuri zaidi. Trezo Mapinduzi kucheza mali Yela kisigino Biliani ndivyo sivyo anacheza. Bakayoko Musa Alexi pia wazungu hawa tuliza vizuri sana. Raymond Hari jaribu kucheza mali bado ipo. Mpira unaishi Eshipa Mlongecha geuza upande wa pili. Andunja anaikosa. Bakayoko jaribu kwa mbali, off target. Cheza ndivyo sivyo. Nafasi ambayo labda iliomba utulivu kufanya maamuzi, lakini kamecheza ndivyo sivyo. Ameanza Juma Kakozi, Trezo Andunja anaucheza, cheza vizuri sana. Haruna Pagi, Pagi ana speed kweli kweli, lakini amekutana na Prince. Huyu sio Dube Prince, cheza ndivyo sivyo katikati kule. Mchezaji wa Excellent Shipa Kaindo cheza katikati vizuri, anamwachia jaribu kucheza Agustino Boniface, Toa pesi ambayo imeenda ndio sivyo, inakubali ile. Angelo Musa Andunje, cheza ndivyo sivyo, Andunje Anderson cheza vizuri sana. Angelo Huseni weka upande wa pili kumtafuta Raymond Hari. Kaindo Paulo anaokoa jahazi, ndivyo sivyo. Beki wa kushoto wa timu ya Excel alicheza ndivyo sivyo, Maria kuiacha tu isame nje ya uwanja, ameunawa Baindulwa ile na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya D3. Agustino Boniface kwenye nafasi, cheza katikati, Andunje Ihela cheza huku, ondoka vizuri sana. Prince Kiza yuko mbele ya Pagi. Prince tumia vizuri left foot, jaribu kuficha mali lakini bado haijakaa. Cheza kabumbu ile nonga kila Pagiel, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya D3. Prince ambaye anaonekana kupiga wa kutosha, chukua mali kwa ajili ya kurusha. Kisha katikati kule Pagi tena, Angelo Andunje Anderson, Angelo tena, mali nakubali ile. Angelo anamkokota, weka kofi kumtafuta ushindi. Trezo pasi biliani, kabumbu inakubali. Musa Alexi under pressure, Oreme simama vizuri kama anaimba wimbo wa taifa hivi. Boniface cheza ndivyo sivyo. Suleimani Apele utoa nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya D3. Katikati Paulo Kaindo, Shila so Shila ni Adolphe, poteza mali ile. Paulo Kaindo, Shila Abwe, Paulo Kaindo tena cheza katikati kule, jaribu kucheza Haruna lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, itakuwa ni ya ameidaka golikipa Suleimani Apele. Cheza juu, cheza vizuri sana ushindi Hari Akiangelo Moshi Huseni, lakini golikipa Juma anayo mali katikati vizuri. Haruna Kakozi cheza upande wa pili, Kaindo Paulo, Lupaso inakubali. Musa Alexi wanaandika sasa D3. Kaindo jaribu kumkaanga, anaambiwa mafuta amekauka brother. Hari Kaindo tena anaucheza Shpam Longecha, Suleimani anaweka katikati ya uwanja, Pagieli Nonga kila ficha mali vizuri kama Ulaya, turning moja maana ile. Mlongecha anapoteza mali ile. Adolf Amuri, Agustino Captain Fantastic ambaye bado hajacheza. Paulo Pagieli tena pita na mali kirahisi. Angelo Mos Huseni cheza vizuri sana. Trezo cheza vizuri. Haruna ondoka na mali, fair play, let's go. Ihela anamkaanga vizuri, anabaki bara nayo mali wanaitafuta kwa tochi mchana kweupe. Cheza vizuri sana Baindulwa. Ihela tena, fantastic pass kutana na Agustino. Fei ondoka na boli, Fei weka katikati, Trezo Mapinduzi, Haruna Kakozi, Pagiel mmoja wa wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha, weka katikati kule Hussein Wilonja. Nyuma ya mpira ni kijana Uzi nambari 12 mgongoni, Bakayoko.
Cheza Bakayoko, na ndivyo sivyo. Chukua mali Oreme. Yela. Pigwa chenga, Bakayoko anafanya block. Yela tena, cheza vizuri sana. Usipo labda kumsifia kwa namna anavyoshambulia, pia unaweza kumsifia kwa namna anavyocheza. Andunje amecheza foul wakati Oreme ndiye aliyekuwa na soka. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Excellent, matokeo yakiwa bado ni 0-0. Tunacheza dakika ni ya 37 ya kipindi cha kwanza. Side ile Boniface Raymond pitishia vizuri sana Eshipa, lakini pia Fei Nelson Alphonse nipe nikupe kabumbu biriani. Alexi Musa ameicheza tayari na mali itakuwa ni goal kick.
Yamu kwa mnaona Varane. Varane alikuwa
Ameanza pembeni Lexi Musa weka kule, cheza vizuri sana Pagi Nonga Kila ambaye anaonekana kuwa beki bora kweli kweli. Rusha katikati Haruna Kakozi kutana na Pagi, cheza vizuri sana Pagi. Nongecha Ishipa, Nongecha Sungura, sasa ndivyo sivyo. Lexi Musa, Adolphe Amuri, Mapinduzi Trezo amekuja tayari golikipa Sulaimani Apele, Bakayoko Bike Ombe Mlongecha, cheza sifuri kabisa. Pagi ficha mali control kweli kweli. Mosi Musa Alexi Amuri Adolf anayo mali, jaribu kuificha ile Yela, pigwa boro nje, ne mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Excellent. Bakayoko arusha na nguvu zote. Oreme Pagi Angelo anaweka kule, hatari kwenye lango la D3. Kaindo Paulo okoa jahazi na mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya S ya kwanza ambayo ni Excellent. Nongecha Ishipa na ucheza Paulo, lakini itakuwa ni corner kick.
Ule unaona ule namba 6 arudie pale.
Ni kona ya nne upande wa timu ya Excellent na kona mbili
Shauri sasa.
upande wa timu ya D3.
Ni sisi ya ajabu ya leo na kesho. Ule namba 6 acheze pale.
Bakayoko kwenye nafasi ya kucheza kona, anamaga Majalo katikati kule, cheza vizuri sana Kakozi Juma. Nongecha Adolf Amuri, Fei Alphonse Sungura Mlongecha, cheza katikati Eshipa Andunje, weka goli kule. Alipokea pesi ya moja kwa moja kutoka mchezaji Eshipa Mlongecha, lakini wakadilei mabeki wote wakazani itakuwa ni offside, lakini Kibendera anasema a clear goal scored.
In this first half of the game, dakika ikiwa ni 41 kipindi cha kwanza, D3 wanalia pole. Juma hakuwa la kufanya zaidi ya kuona Andunje Anderson anaweka nyavuni vizuri sana, pesi ya wazi, pesi ya moja kwa moja kutoka kwa mchezaji uzi nambari 4 Mlongecha, pesi ambayo ilikuwa ni ya maana kweli kweli, kaingia nao nyavuni na ni 1-0 sasa kwa faida ya timu ya Excellent. Nianza tayari Kiza Prince amekea vizuri sana Baindulwa, sasa ndivyo sivyo, alinyosha mguu na force, lakini ilikuwa ni nafasi ya wawili kwa watatu. Waliokuwa wanashambulia walikuwa ni watatu kwa mabeki wawili. Suleimani Apele golikipa ameanza tayari, anabembeleza kama anaanza hivi, ameanza katikati ya uwanja. Andunje kutana vizuri na Trezo, cheza Bakayoko, cheza vizuri sana Pagi Nonga. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya D3, Oreme na captain. Mali inapita, jaribu hatari kwenye lango la timu ya Excellent. Fei cheza vizuri sana Raymond, Ushindi Wilonja, kama ndo chenga za zamani zile. Baindulo anachukua mali, anazunguka nao turning za kizungu hivi. Iela cheza Eshipa, Raymond anaongeza nafasi. Mali ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D3. Musa Aruna Kakozi, Mlongecha Eshipa,
Kwanza nani pale?
cheza vizuri Raymond, Angelo, Oreme, Fei anaukosa. Shila Kabwe cheza huku, hakuna mtu, na tayari zimeongezwa dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. D3 wakiwa wana 0 shoot on target. Sungura Mlongecha, mali ya kurusha kawaida D3. Oreme, Bakayoko, Bakayoko cheza ndivyo sivyo, fanya intervention ya beki aliyeonekana kuwa mbele na kuwa na nafasi ya kucheza mpira ule, lakini pale hapakuwa faulu ya tafsiri ya mpira. Wakati anabembeleza hivyo hivyo, Pagi Nonga kila nyuma ya mpira, cheza katikati, ondoka na ball. Shila Kabwe, wow! Mali nakubali ile, anaambiwa pita D3 uchukue gauni ikiwa ni full full. Ushindi anayo mali, Ushindi cheza vizuri sana Ushindi mbele ya kamera za Marechal TV, anacheza vizuri sana. Fei anamwekea tena Ushindi, jaribu kucheza, anakutana na Amuri Adolf, bado anayo mali. Nelson Alphonse cheza vizuri sana Oreme, Amuri Adolf cheza vizuri, cheza vizuri sana Baindulwa, weka cross moja kule, imeenda ndivyo sivyo. Suleiman Apele anashikilia mali mkononi. Suleiman Pagi Nonga kila, bado Pagi anayo mali, anacheza kwa utulivu kweli kweli, anaweka pembeni kumtafuta Ushindi, cheza vizuri sana, tafuta mfungaji wa bao Andunje Anderson, ficha mali ile Andunje, sema tusimame. Trezo chukua mali, Paulo Jaribu kusubiri mpira Paindulwa Elelwa, lakini mpira umekuwa wenye spidi zaidi na hatari umezama nje. Andunje Anderson na mfungaji wa bao la kipindi cha kwanza, bao pekee ambalo linaweka mzani ukae upande wa timu ya Excellent, yupo chini pale na refa anamfuata. Ni mmoja kati ya vijana ambao macho ya Captain El Milagroso haijamshuhudia mara moja, na kipindi hicho wanacheza final. Andunje alikuwepo hapa, madaktari wanaitwa. Ameanza kurusha Excellent Pagi Bakayoko, na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Save, uwanja ambao umebarikiwa zaidi mechi za upinzani kweli kweli. Hii ni Marechal TV, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update ambazo zinaendelea kujiri kila siku, lakini pia Captain El Milagroso na Yams wanakuletea matangazo ya moja kwa moja. Tukutane kipindi cha Lala Salama. Amuri aicheza kwa mbali kule, lakini Hariri Raymond amefanya block. Ushindi Wilonja cheza vizuri katikati ya uwanja. Angelo Moshi Huseni anainua kumtafuta Andunje Anderson kwenye boksi. Andunje kwenye boksi anacheza maharage ya miaka miwili ndani, cheza ndivyo sivyo. Mewanza Kakozi J Mapinduzi Trezo Paulo Kaindo Aruna Kakozi nipe nikupe kabumbu biriani, weka katikati ya uwanja. Mlongecha cheza sifuri kabisa. Mlongecha ishipa tena, mwaga maji katikati kule, ingia kwenye boksi, Ushindi cheza vizuri sana Oreme. Referee anasema usubiri mpira ule, lakini pia Excellent Academy imemuinua kijana uzi nambari 3, kijana Matias Trezo Yela, weka katikati ya uwanja vizuri. Amuri Adolf ondoka na kabumbu, amechezewa foul na mchezaji Mlongecha Sungura.
Aruna wakata kutuzoea makosa mkanyage mwa wao
Simama Yela, lakini pia Haruna Kakozi.
Aruna
Yela anaweka katikati kule, Suleimani Apele anayo mali. Relax kweli kweli, uzi nambari 32 na wanza pembeni kwake Mlongecha Ishipa. Nelson Alphonse achezewa mazambi na Adolf Amuri. Boniface Agostino nyuma ya mpira, cheza pembeni kule kumtafuta Bakayoko. Ushindi Wilonja. Angelo jaribu kucheza kichwa cha kubembeleza, lakini Kakozi Juma shikilia mali ile.
Ruka kwanza bai.
Cheza vizuri sana Baindulwa. Pagi Nonga Kila. Cheza boli nje ile na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ditatu ambao wako mbele kwa bao 1-0. Oreme Bakayoko ameitikia vizuri. Oreme Shila Kabwe. Oreme katikati ya uwanja. Jaribu kucheza Agostino Angelo Andunje Henderson. Angelo cheza vizuri sana Kakozi Haruna, fantastic playing. Castino ficha mali ile, cheza vizuri Bakayoko. Trezo Amuri amewekea Prince Kiza, Lexi Musa Paindulwa, Kakozi tena Oreme Boniface Raymond, cheza vizuri Angelo, ficha mali ile, cheza pembeni vizuri Shipam Longecha, Trezo Mapinduzi, fungaji wa bao Angelo tena Raymond Hari jaribu kuudaka lakini amechezewa faulu tayari na Kaindo Paulo, yupo chini Hari, lakini anakuja kufanya sabu ya kwanza ya mchezo. Xela Kade anaonyesha kadi ya njano. Paulo Kaindo anakuja uzi nambari 3 Adorike Matias anachukua nafasi ya Ushindi Wilonja Matthew, lakini pia kwenye nafasi ya kucheza free kick Moshi Huseni Angelo, kijana mwenye mwili kweli kweli. Lakini pia wanafanya sabu na wenyewe upande wa Ditatu, anatoka Baindulwa, nafasi yake inachukuliwa na Luis Carlos, mmoja kati ya vijana ambao wanacheza kabumbu ya kutosha kweli kweli. Luis Carlos Angelo Moshi Huseni kwa nafasi ya kucheza free kick na udaka, lakini pia ni sabu ya pili, anatoka Sungura Mlongecha na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 2 mgongoni wa timu ya Excella ambaye ni Rashid Faustin. Angelo Huseni Mosi anacheza katikati kule, jaribu kucheza mzee ambaye ameingia sasa hivi Adoric Mathias, lakini akawa amecheza faulu tayari akimchezea Kakozi Haruna, na itakuwa ni foul free kick.
Kiriwie ukishindwa anampaka
Anaanza Ureme Rashid Haruna Kakozi Faustin Adolf amecheza ndivyo sivyo. Bakayoko Ari Raymond yuko mbele, hatari kwenye lango la timu ya Ditatu. Hari Raymond ficha mali ile, cheza ndivyo sivyo, chukua mali vizuri. Nelson Alphonse chezewa foul.
Haitapigwa njano ule mtoe wapi? Ule itapigwa njano tena kanyaga vile. Na mara mwisho hizo gani? Kule itapigwa njano wa.
Na yupo chini pale Nelson Alphonse alimaarufu Fei, lakini pia wanafanya sabu ya tatu timu ya Excellent. Anatoka Hari Raymond na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na uzi nambari 10 Ibrahim. Itakuwa ni 10 ya kula hii. 10 ambazo zinatoka bench mara nyingi zinakuwa ni 10 ambazo zina wasiwasi. Asipokuwa anachenga chenga anaweza akawa ni mtu mwenye pumzi ndogo kama alivyo Okelo wa Uganda, Bakayoko, lakini pia Rashid Bakayoko anacheza katika Bakayoko! Hey! Corner kick. Huyu ndio golikipa Juma ambaye namjua mimi. Ilikuwa ni far post ya mbali, lakini on target moja ya maana. Akajaribu kudaka, lakini pia akaenda ndivyo sivyo. Bakayoko tena kwenye nafasi ya kucheza kona ile.
Ile wanapiga chini ya ingi.
Subiri tuone maamuzi. Kipenga cha moto kimelia. Cheza Bakayoko, weka katikati kule, Haruna Kakozi anaitikia. Jaribu kucheza Luis Carlos anayo mali. Ingizo jipya, second touch. Anachenga chenga, cheza vizuri sana. Kaindo fundi wa kabumbu anaweka huku, mali nakubali ile. Luis Carlos anakutana na Nelson Alphonse na cheza ndivyo sivyo. Yupo chini bado Nelson analia kiuno kinauma baada ya kukutana na Carlos. Simama tayari Fei, mali ya kurusha kwa faida hadi tatu. Kaindo Paulo Iela ameunawa kwa mkono wake na takuwa ni mali ya kuelekea upande wa timu ya hadi tatu.
No kitu hii wingi na iwinge naanza cheza. Bangechezesha na ile wingi.
Anaianza Bakayoko, anamtafuta Angelo Moshi Huseni kwa nafasi. Angelo nje. Ni mchezaji ambaye ni mzuri zaidi, anacheza akiwa anacheza kwa spidi, lakini pia the way anavyo press, ana sifa ya kuwa mshambuliaji huyu. Oreme cheza katikati ya uwanja, Nelson Kiza Prince, lakini pia Agastino cheza ndivyo sivyo. Adolphe Amuri ameunawa tafsiri ya mchezaji Adorike ambaye anainua mkono juu na kutafsiri kwamba ameunawa vizuri, lakini pia line 2 Haru Mwamba macho yake yanakuwa ni ya ziada kweli kweli akiwa kazini. Kwa mara nyingi sana kazini kwake kunakuwa hakuna kazi. Bakayoko cheza nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida hadi tatu. Oreme Kakozi Haruna cheza katikati ya uwanja, Rashidi Faustin, Nelson Fei, Bakayoko eweka katikati kule, offside tayari. Andunje Anderson, Paulo Kaindo. Paulo Kaindo amekuwa ni mtata.
Kakozi Suya Carlos jaribu kumwekea, lakini
Ingilikuwa
mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Excellent. Chezewa foul Angelo Moshi. Akayoko cheza katikati kule kwa Jahazi Oreme. Adorike Mathias metoka nao nje. Alexi Musa, Aruna ani Adolf Amuri cheza katikati kule. Shila Abwe kutana na Nelson, cheza ndivyo sivyo. Nelson Rashid Faustin, Shila Nelson Fei, full control Oreme, Haruna. Tafsiri inasema ni foul.
Pale mpira kiwe.
Dakika zinayoyoma hivyo hivyo, tukiwa tutacheza dakika ya 37. Angelino Boniface, Carlos cheza ndivyo sivyo. Carlos tena kwa nafasi, Rashidi amechezewa faulu na Shila Abwe. Boniface Angelino, Andunje, Angelino Moshi cheza kule. Juma anacheza vizuri, anayo mali na hataki kupoteza muda, anasema tumefungwa sisi. Kakozi Haruna, Amuri Adolf weka boli mbele kule, Bakayoko anaitikia. Mali itakuwa ni goal kick. Juma Kakozi maarufu J anaambiwa zingatia neno mstari, ni vitabu vya FIFA ambavyo labda na tafsiri. Oreme, Haruna Kakozi weka katikati ya uwanja, Shila Prince Adolf anacheza ndivyo sivyo, weka chini pale, tuendelee. Amuri Boniface, Alexi Kabwe, Shila, Alexi Musa mchezea ndivyo sivyo, Shila Abwe. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Excellent ambao wako mbele kwa bao la Andunje Anderson.
Amuri anaenda mbali achezee
Prince Kiza uzi nambari 20 ambaye anasimama nyuma ya mpira, mzee wa left foot huyu.
Amuri njoo.
Mwambie atoke kule kaa huku
Mbia Carlos rudi huku. Prince Kiza anahesabu tambo sita za maana, anacheza Prince, anayo golikipa Suleimani Apele.
Relax na mpira, anauanza katikati ya uwanja, tukiwa tunacheza dakika ya 85 ya kipindi hichi cha lala salama, 3 dhidi ya Excellent.
Sasa kocha ongea mwita wa sasa sababu. Vinicius. Ingiza Vini baba. Amuingiza Vini.
Chezewa faulu tayari Haruna Kakozi na mchezaji Ibrahim bin Ibrahim, na tayari ukiambiwa wanahesabu dakika, fanya block Adorik, na tayari ameutoa nje tena. Wamejaribu kupress di tatu lakini hawana shoot on target ambazo zinaweza zikawapa matokeo. Oreme Amuri Adolf weka katikati kule, golikipa anasikia kauli kutoka kwa mashabiki kwamba lala nao. Suleimani Apele Andunje, Captain Oreme cheza upande wa pili kumtafuta Alexi Musa, cheza ndivyo sivyo. Adorike Mathias cheza katikati huku Angelo Moshi, Andunje Anderson anamwekea Angelo vizuri, wana relax combination, wana enjoy football. Cheza katikati kule, anakataa Aruna Andunje, anayo mali Angelo Moshi, kipa ameunasa. Kipa Juma anamwangalia vizuri Captain Nelson Fei, mali inapita ile, cheza Bakayoko Amuri, cheza Alexi Musa. Amuri amechezewa faulu tayari na Adorike Matie, cheza tena Adolf Amuri, amefanya block tena Ibrahim Ibrahim Wanza katikati
Amuri anapiga mipira mrefu sana.
Boniface Angelino jaribu kuweka kofi, imeenda ndivyo sivyo. Haruna Nelson cheza sifuri. Mapinduzi Trezo cheza katikati vizuri Oreme, Lupaso inakubali, jaribu kupiga chenga, amecheza ndivyo sivyo. Ibrahim Ibrahim anawekea Andunje, mwili nyumba Andunje ana relax kweli kweli, weka pembeni kule Ibrahim, cheza ndivyo sivyo, anaweka Rashidi, goal! Yumo, weka goli kule Ibrahim, Ibrahim cheza vizuri sana Rashid, cheza vizuri sana Rashid. Bao la pili dakika ya tayari amefanya hesabu na wadudisha tena kwenye center. Prince Matias Amuri Adolf anaweka kwa Alexi Musa, cheza katikati kwa Oreme Captain Fantastic, tetea vizuri kitambaa. Andunje Anderson kwenye nafasi amewekea vizuri sana Angelo Moshi Musa, cheza pace. Haruna fanya block, ondoka na ball. Kakozi Paulo Kaindo anayo ball. Iela Machumbe anamwekea moja Carlos. Carlos anaondoka na kabumbu, weka pembeni kule, amefanya block tayari Pagiel Nonga kila, na itakuwa ni corner kick. Ni kona ya kipindi hichi cha lala salama, matokeo yakiwa ni 2-0 kwa faida ya timu ya Excellent.